Siku kama ya leo miaka 74 iliyopita, yaani tarehe 16 Novemba ya mwaka wa 1946, kwa mara ya kwanza ilitengenezwa mvua bandia, kitaalamu wanaita First Artificial Rainfall in a year 1946. Mvumbuzi ambaye amewezesha hatua yote hiyo kwa mara ya kwanza juu ya utengenezwaji wa mvua hiyo bandia, ama kwa lugha nyingine cold seeding, ni Bwana Vincent Joseph Schaefer ambaye amezaliwa Julai 4 ya mwaka wa 1906. Alikuwa ni mtaalamu wa dawa na mtaalamu wa hali ya hewa kutoka nchini Marekani ambaye alianzisha mbegu za wingu. Novemba 13 ya mwaka wa 1946, wakati akiwa mtafiti katika maabara ya utafiti wa umeme mkuu, yani General Electrical Research Laboratory, Schaefer alibadilisha mawingu katika milima ya Berkshire kwa kuipaka barafu kavu. Wakati huo alijifunza mwenyewe wala hakuwahi kumaliza hata shule, na ilikuwa ni jambo kubwa sana na kupelekea hatimaye kupewa hati miliki ya 14. Vincent Joseph Schaefer alifariki dunia Julai 25 ya mwaka wa 1993 akiwa na umri wa miaka 87. Familia ya Schaefer iliishi huko Schenectady mjini New York nchini Marekani, na kwa sababu ya afya mama yake mzazi, kuanzia mwaka wa 1921 familia hiyo ilifanya safari za majira ya joto kwenda kwenye sehemu ya milima katika eneo hilo. Katika miaka ya 1920 hadi 30 mapema, Schaefer aliunda maktaba yake binafsi yenye historia ya masuala mbalimbali ya asili, sayansi na maeneo yake mengi ya kupendeza ambayo yamepita na kujifunza. Wakati wa uhai wake pia alipanga vikundi vya watu mbalimbali na wale ambao walishiriki katika maisha yake kwa ujumla. Katika mwaka wa 1931, Schaefer alianza kazi ya kuunda njia ndefu huko mjini New York ya michezo ya barafu, yani njia ya kupanda barabara inayoanza karibu na jiji la New York na kuishia katika milima ya Whiteface huko Adirondacks. Katika kipindi hiki Schaefer pia aliunda mipango ya elimu ya watu wazima katika kujifunza historia ya asili ambayo ilimpa fursa ya kuzungumza katika jamii mbalimbali. Kupitia shughuli hizo, Schaefer aliendelea kupata marafiki wengi kila kona duniani, pamoja na mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Jones Apperson, mhandisi kutoka General Electric. Mvumbuzi huyu wa mvua alikuwa pia mtaalamu wa masuala ya hali ya hewa kutoka nchini Marekani. Akishirikiana na mkemia mmoja wa nchi hiyo, walifanikiwa kufanya uvumbuzi huo kwa kutumia gesi aina ya carbon na hewa katika kutengeneza mvua. Jaribio la kwanza la mnamo mwaka wa 1946 la kuunda mvua hiyo liliendeshwa huko mjini New York nchini Marekani, na matumaini makubwa yalikuwa ni kuwezesha kusaidia jamii kukabiliana na hali ya hewa ikiwa ni pamoja na ukame mkali. Katika hatua hiyo, mchakato wa mbegu za wingu ulibuniwa na kujumuisha kunyunyizia chembe zilizo bora kwa fomu ya aerosol au powder ndani ya wingu kwa urefu wa mita 2 hadi mita 4000. Nataka nikwambie kwa mara nyingine tena, mvua za namna hii, yani mvua bandia, hutumiwa katika maeneo ambayo yamekuwa na ukame au yenye uhaba wa mvua. Mbegu za wingu ni aina ya mabadiliko ya hali ya hewa ambayo inakusudia kubadilisha kiwango au aina ya mvua inayoanguka kutoka mawinguni kwa kutawanya vitu angani ambazo hutumika kama condensation ya wingu au viini vya barafu ambavyo hubadilisha michakato ya microphone ndani ya wingu. Kusudio la kawaida ni kuongeza mvua ama theluji, lakini ukandamizaji mvua ya mawe na ukungu pia hufanywa sana katika viwanja vya ndege ambapo hali mbaya ya hewa hupatikana.
Meteorologist Min Hash, tell us what's going on today.
Yeah, the storm is coming. The rain will come over us every year.
Oh my gosh, I'm getting warm. Oh, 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 oh.
Mbegu za wingu pia hufanyika kwa sababu ya viini vya barafu katika maumbile ambayo mengi ni ya asili ya bakteria. Baadhi ya nchi mpaka sasa bado wanaendeleza na kutumia teknolojia hii ya mvua bandia katika shughuli mbalimbali ikiwemo za kilimo, kama inavyofanywa katika mji wa Mendoza huko Argentina katika mashamba ya zabibu ili kuendeleza kulilinda zao hilo dhidi ya ukame. Nchi nyingine ni pamoja na Falme za Kiarabu, Dubai, ili kukabiliana na hali ya hewa ya joto kali pamoja na maeneo mengine. Lakini swali linaulizwa, hali ya namna hii ina gharama kiasi gani mpaka kuipata ama kukamilika kwake? Hili na kuachia wewe. Siku kama ya leo miaka 47 iliyopita, yani tarehe 16 Novemba ya mwaka wa 1946, Kwa mara ya kwanza ilitengenezwa mvua bandia, kitaalamu ikiitwa First Artificial Rainfall in a year 1946 na mvumbuzi kutoka nchini Marekani Vincent Joseph Schaefer, ambaye alifariki dunia Julai 25 ya mwaka wa 1993 akiwa na umri wa miaka 87.